Canada ni nchi moja kubwa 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 sana kwa eneo. Kuna sehemu nyinginezo unaweza kukuta kwamba ni kama vile mkoa mzima wa Mbeya mfano, au mfano kama kuzungumzia mji wa Nairobi au mji wa Dar es Salaam, lakini uta idadi ya watu ni wachache mno, kutokana na kwamba ni eneo kubwa sana. Idadi ya watu walioko Canada haizidi idadi ya watu walioko California. Maana yake Canada nchi kama nchi sidhani kama imeshazidi milioni 45. Ilikuwa ni milioni 37, si milioni 30 na ngapi. Sasa hivi kama imeenda sana ni milioni karibia 40, 40 na ngapi. Kwa hicho kitu cha kwanza. Tunafahamu kwamba uhamiaji wa Canada ni utofauti mkubwa sana na uhamiaji wa nchi nyingi. Uhamiaji wa Canada utaratibu wake unataka kufanana kidogo na wa Australia, na baadhi ya Uingereza wameanza kuiga baadhi ya vipengele. Uniqueness of Canada immigration ni ipi? Nitazitaja au nitaelezea vitu vichache ambavyo vinaonesha uniqueness, utofauti, upekee wa uhamiaji wa Canada tofauti na wa nchi zingine. Na hapo hata ukiangalia Marekani, wa hizi nchi nyinginezo, unataka kwenda Ulaya, unataka kwenda wapi, utofauti wake ni upi? Kitu cha kwanza, kuna fursa nyingi ambazo unaweza ukaomba tokea nchini kwako kwenda nchi ya Canada kihalali. Fursa za kazi, unaweza ukaomba kazi moja kwa moja kutoka nchini kwako kwenda Canada. Kazi imegawanyika sehemu kubwa mbili. Kuna kazi ambazo tunasema kwamba ni hizi temporary work visas, ni kazi za kawaida kwenda kupiga boksi, kazi za kawaida hizi, unaenda kufanya kazi za restaurant, unafanya kazi kwenye crew, kwenye hizi cruise ship, unafanya kazi kwenye nani, sijui kwenye warehouse, kuna hizi kazi za kawaida. Unafanya kazi mashambani, sijui madude gani za kawaida. Alafu kuna kazi ambazo ni professional jobs. Unaweza kwenda kule kama ni IT professional, unaweza kwenda kule kama ni nesi, unaweza kwenda kwa kuna taratibu za namna ile pale. Nchi nyinginezo zinakuwa nazo, mfano kama Marekani, lakini nyingi ni zile kazi tunazosema kwamba ni zile tunaweza H1 visa ambazo ziko limited sana kwenye sehemu fulani za watu wa IT, technology, STEM kwa ujumla wake, ila ziko chache tofauti na nchi kama Canada. Lakini vile vile huwezi kuomba kazi kutoka Tanzania, Kenya, Uganda, nataka niende Marekani kwenda kufanya kazi, kwenda kufanya kazi Walmart kwa niaba ya kupanga vitu. Ni ngumu sana hicho kitu kuweza kutokea katika baadhi ya nchi tofauti na nchi ya Canada. Kitu cha pili, huhitaji sponsorship kuweza kupewa permanent resident ya Canada kama una vigezo baadhi vinavyotakiwa, ambao tunasema ni kwamba ni merit au point based system, ambayo kama una vigezo 1, 2, 3, 4, 5 wanakupa point kutokana na kila kipengele. Kipengele cha lugha, umepata marks ngapi? Kama unajua Kiingereza, unajua na Kifaransa, unafanya na mitihani yao. Vile vile kama vile unajua kipengele cha una elimu gani, una uzoefu wa kazi wa miaka mingapi, uzoefu wa kazi, una uzoefu ndani ya nchi yako na Canada mfano, unapata extra point. Kama elimu yako umeipata huku na Canada, unapata extra point. Umri wako unapata extra point. Kama una spouse na ana elimu fulani kwa kuna vitu point unazipata ambazo zile point zote zitapelekea wewe kuweza kuja kupewa permanent resident. Unaomba direct. Kwa hiyo siku unaingia Canada kutoka siku ya kwanza unaenda kama permanent resident. Hicho kitu ambacho hakipo katika nchi nyingi duniani. Huwezi kuomba permanent resident nchini kwako toka pale wote. Mimi na PhD ya masuala ya microbiology, nataka niwe permanent resident wa Marekani, alafu niombe kutoka nchini kwangu. Hicho kitu hakuna hiyo option. Nakumbuka rais wa Marekani aliyopita Donald J. Trump alitaka kufuta DV lottery, green card lottery, alafu aanzishe copy and paste immigration ya Canada. Watu wakasema, oh bwana huyu jamani mbaguzi hataki ile pale. Lakini mimi kama mimi mfano kuniambia na support kitu gani, na support immigration ya Canada zaidi, kwa sababu ile pale ingetoa fursa kwa watu wengi zaidi, watu kuja kama permanent resident moja kwa moja, lakini ingetoa fursa kwa hizi temporary work visa kama za Canada. Kwa hiyo ile uniqueness inapelekea Canada kuwa katika level nyingine na nchi nyingi za duniani. Lakini kitu kingine sasa, ngoja nikupe hii hapa kwa wanafunzi. Katika nchi nyingi duniani ukienda pale, ukienda kwa mfano Marekani, ukienda Uingereza, ukienda kufanya nchi hizi nyinginezo, wewe kama ukienda kusoma unasoma, lakini kama una mke au una mme, una spouse, you are married, ni kwamba ugumu unakuja ni huu hapa: your spouse is not allowed to work.
Kwa sababu ni dependent wako. Kwa hiyo inabidi uprove kwamba kama una scholarship, kama unajilipia, uwe na extra funding, hela ya ziada ya kuhakikisha kwamba huyu mtu unaweza ukamshughulikia, ukaweza kucover cost zake, kwa hataruhusiwa kufanya kazi. Nchi nyingi hawaruhusu, na nchi zingine wanakupa basi vibali vidogo vinakuwa limited zaidi. Ila Canada ukienda kama uko wewe katika ndoa, spouse anaruhusiwa kufanya kazi full time. Kwa hata mtu anasema anataka kusema naenda kujilipia Canada, kama yuko katika ndoa anaweza kujilipia, kwa sababu baada ya kufanya yeye kama yeye mwanafunzi anafanya kazi masaa 20, spouse anafanya kazi masaa 40, kwa hiyo ni masaa 60. Masaa 60 au ni masaa mengi sana, unaweza kufanya maisha kwamba kujilipia ada na unaweza kaishi vile vile. Kwa Canada kuna hiyo option ya namna ile pale. Lakini kama uko mwanafunzi ukimaliza kusoma, kawaida nchi nyingi wanakupa work permit. Marekani tunaita OPT, Optional Practical Training. Sasa Marekani huwa ni mwaka mmoja, na baadhi ya kozi za sayansi nyingi zinaenda mpaka mwaka mmoja na nusu mpaka miaka miwili. Uingereza mwaka 2021 mwezi wa 7 wameanzisha kitu kingine kwamba mtu wa masters ataruhusiwa kupewa miaka miwili na mtu wa PhD ataruhusiwa kupewa mpaka miaka mitatu ya kazi kama ile pale. Lakini Canada wenyewe ni kwamba kama unataka kufanya, mfano unataka kusoma PhD miaka 4, ukimaliza wanaita post study work permit, unapewa ni miaka 4. Kama unafanya kazi ya miaka 2 utapewa miaka 2. Kama unafanya kazi ya kwa duration of work permit depends on the duration of the study. Kwa kama ukisoma kozi ya miaka 3 utapewa work permit ya miaka 3. Kwa ukienda kusoma bachelor miaka 4 utapewa work permit ya miaka 4. Haiangalii kwamba ni bachelor au masters au nini. Kwa hiyo kitu cha kwanza. Kwa hiyo pale inakusaidia wewe katika mazingira pale. Lakini kubwa zaidi ni kwamba na hata mwaka huu Januari, kila mwaka hiyo ipo, lakini mwaka huu waziri mkuu ametoa oda nyingine ambayo ni kwamba ni kuongeza immigration pathways za international student kupewa permanent resident ya Canada. Maana yake ni kwamba huyu mtu ameshakuja Canada. Kama Express Entry tunataka mtu mwenye elimu, tunataka mtu mwenye work experience ya huko na Canada. Huyu mtu ameshafika Canada, ana elimu ya Canada, ana uzoefu wa Canada, ameshajua culture ya Canada, anajua work experience ya Canada. Kwa huyu mtu inabidi abaki hapa. Kwa hiyo wanapa kipaumbele watu wanaosoma na kufanya kazi tayari Canada. Kwa wale watu kupata permanent resident ni rahisi zaidi. Tofauti na nchi nyinginezo, ukisoma haigarantii wewe kupata permanent resident. Kwa Canada inatoa uniqueness in immigration than almost any country on this planet Earth. Kwa hiyo kama wewe ni mtu unataka kuangalia fursa kwenda wapi, sawa, tunazungumzia Marekani, tunazungumzia Scandinavia, tunazungumzia sijui Uingereza, tunazungumzia wapi, lakini tunapozungumzia nchi kama vile unataka kwenda ile kupata permanent resident, kama una fursa ya kuingia Canada, ile ni nzuri zaidi. Kuishi kama kuishi ni swala lingine. Ukikompare kati ya Canada na Marekani kuna vitu vitofauti, lakini tunazungumzia ile kwamba mtu kuingia katika nchi ya dunia ya kwanza kuweza kufanikiwa kuwa permanent resident, kama una option ya Marekani na Canada, una option ya Uingereza na Canada, Canada itakuwa ni the first destination. Hata kama dream yako ni kuja Marekani, lakini kama unapata ya Canada kwanza, nenda kwanza Canada, pata permanent resident yako ya Canada, alafu kama unataka kuingia Marekani au kaa kule Canada uendelee. Maana maisha ya Canada na Marekani hayatofautiani sana. Kuna utofauti tutakuja kuzungumzia ni upi, lakini kwa ujumla tu ni kwamba zote ni first world, maisha yanaenda kama kawaida katika mazingira hayo hapo. Kwa Canada ni sehemu ambayo watu wengi unaona wanang'ang'ania kwenda kule, au Canada ina attract watu wengi kutokana na uniqueness in immigration system ya Canada.